Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya kwenye channel yangu ya YouTube. Na ili kuweza kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema njia tatu za kuhubiri Injili. Njia tatu za kuhubiri Injili. Tunajua kwamba zipo njia nyingi za kuhubiri Injili, lakini leo nitajifunza njia kuu tatu za kuhubiri Injili. Njia kuu tatu za kuhubiri Injili. Njia kuu tatu za kuhubiri Injili. Tunahitaji kuwaleta watu kwa Yesu. Yesu alikuja, hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja kuokoa ulimwengu. Alikuja kuokoa ulimwengu, na alipokuwa anaondoka alituacha ili na sisi tuendelee kufanya kazi ile aliyokuwa anaifanya alipokuwa hapa duniani. Sasa njia moja ya kwanza ya kuhubiri Injili ni kushuhudia habari za Yesu. Ni kushuhudia habari za Yesu. Ni kushuhudia habari za Yesu. Tunaposoma kwenye Marko 16:15 anasema basi akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Kwa njia ya kwanza ya muhimu ambayo Yesu Kristo alituagiza alipokuwa anaondoka ni kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa maana kwamba kila anayeokoka anatakiwa kuwashuhudia watu habari za Yesu Kristo. Anatakiwa kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Kwa hiyo ni njia kuu ambayo, njia ya kwanza ambayo mtu anaweza kuitumia katika kuhubiri Injili. Kuhubiri, kuwashuhudia watu habari za Yesu. Kuwashuhudia watu habari za Yesu. Kama umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunatarajia kwamba washuhudie marafiki zako habari za Yesu, washuhudie wafanyakazi wenzako habari za Yesu, washuhudie majirani zako habari za Yesu. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nakumbuka kwamba Biblia inaposema kwamba ulimwenguni kote, sio kwa, inamaanisha maana nyingine ni kwamba kila mahali unapokuwepo sema habari za Yesu. Sema habari za Yesu. Kuna watu wengine ambao wamepata neema hiyo ya kwenda kusafiri maeneo mbalimbali, lakini kwa wengine ambao hawajapata neema ya kwenda kusafiri, hawajapata msukumo wa kuzunguka maeneo mbalimbali, kila mmoja alipo aihubiri Injili, aihubiri Injili. Upo kazini, waambie watu habari za Yesu. Upo shuleni, waambie wanafunzi wenzako habari za Yesu. Upo kwenye biashara, waambie wafanyabiashara wenzako habari za Yesu. Habari za Yesu. Kwa njia ya kwanza ya kuhubiri Injili ni kuwashuhudia watu habari za Yesu Kristo. Ni kuwashuhudia habari za Yesu Kristo. Lakini pia kwenye Mathayo 28:19 mpaka 20, Yesu pia alikuwa anawapa agizo kwamba tuende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi, alafu tuwafundishe. Tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa njia ya kwanza ni kuhubiri, ni kuwashuhudia watu habari za Yesu. Lakini njia ya pili ni kuwapeleka watumishi wa Mungu, ni kuwapeleka watumishi wa Mungu. Tunajua kwamba neema ziko tofauti, ziko neema tofauti. Mungu amewaita watu wengine kuwa wainjilisti ambao wanazunguka mahali mbalimbali, maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili Injili ya Yesu Kristo. Kwa na wewe unapokuwa Mungu amekubariki kiuchumi, amekubariki kifedha, basi unaweza kuwasupport wale watu ambao wanaenda maeneo mbalimbali kwenda kuhubiri habari za Yesu Kristo. Za Yesu Kristo. Warumi 10:15 nasema tena watahubirije wasipopelekwa? Tena watahubirije wasipopelekwa? Kwa wapo watu ambao Mungu ameachilia mzigo ndani yao kwa ajili ya kuwahubiri watu habari za Yesu. Wapo wainjilisti. Wapo wainjilisti. Tunajua habari za wainjilisti wakubwa ambao wamekuwepo, wapo akina Bonnke ambao walikuwa wanatembea karibu dunia nzima kuhubiri habari za Yesu. Na kama wewe uliwahi kuhudhuria mkutano mojawapo wa Bonnke, ule mkutano kuna watu nyuma yake ambayo wanausapoti. Wanausapoti. Na kwa kusapoti kuwasaidia watumishi wa Mungu kwenda mahali mbalimbali, maeneo mbalimbali kuhubiri Injili, basi na wewe pia unakuwa unahubiri Injili kwa fedha yako, kwa vitu vyako ulivyo navyo. Kwa vitu vyako ulivyo navyo. Kwa tunaweza kuhubiri Injili kwa kuwapeleka watumishi wa Mungu kwenda maeneo mbalimbali kuhubiri habari za Yesu Kristo. Kwa habari za Yesu Kristo.
Yesu kuna wakati mwingine alitolea habari ya talanta. Anasema kulikuwa na watu watatu, mmoja alipewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, mwingine akapewa talanta 1. Yule wa talanta moja hakuitumia ile talanta aliyokuwa amepewa. Lakini Bwana alipokuja akasema kwamba kwa nini hukuwapa hiyo talanta, hukuweka hiyo talanta kwa watu wa riba, kwa watu wa riba. Kwa maana kwamba hakutakiwa kukaa nayo, alitakiwa awape, atoe hiyo talanta kwa watu wa riba. Sasa kwa sisi katika ufalme wa Mungu, watu wa riba naweza kuzungumzia ni kama mfano wa watu ambao wanaenda kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, kuliko we kubaki na hela yako, kubaki na fedha yako. Basi toa hiyo fedha, wasaidie watumishi wa Mungu wakaleta watu kwa Yesu. Kwa yule mtumwa wa aliyepewa talanta moja alimchukiza bwana wake kwa sababu hakutoa ile talanta aliyokuwa amepewa kwa watoa riba. Kwa watoa riba. Riba ni faida. Riba ni faida. Chochote ambacho Mungu ametupa anatakiwa kilete faida. Kilete faida. Kwa kama wewe Mungu amekubariki kiuchumi, ama amekupa fedha, basi itumie fedha kwa ajili ya kusapoti watumishi wa Mungu. Wape watumishi wa Mungu waende kuhubiri Injili, walete faida kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa njia ya pili ni kuwapeleka watumishi wa Mungu, ni kuwasupport watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri Injili maeneo tofauti tofauti. Lakini pia njia ya tatu ni kwa matendo yetu. Njia ya tatu ni kwa matendo yetu. Njia ya tatu ni kwa matendo yetu. Kumbuka Mathayo 5:14 mpaka 15. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na ile 16 anasema kwa vivyo hivyo nuru yenu na angaze mbele ya mataifa, ili waonapo matendo yenu mema wamtukuze Mungu. Wamtukuze Mungu. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Na kwa sehemu kubwa injili tumeifanya kuwa ngumu kwa sababu watu wengi wanachokikiri na matendo yao vinapishana. Vinapishana. Mungu amesema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni taa ya ulimwengu. Kwa watu wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Hakuna sababu ya kumkiri Yesu kuwa ni Bwana wakati matendo yetu hayaonyeshi kwamba kweli huyu Yesu ni Bwana. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa tuna uwezo wa kuhubiri injili kwa matendo yetu. Matendo yananena zaidi kuliko hata maneno yetu. Sasa watu wengi wamekuwa watu wa maneno mengi ya habari za Yesu, lakini matendo yao yako kinyume na kile ambacho wanakikiri. Na kile ambacho wanakikiri. Na kile ambacho wanakikiri. Kwa watu wanahitaji kuiona matendo yetu mema ili wamtukuze Mungu. Na kama wakimtukuza Mungu, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kumkubali huyo, kuikubali hiyo imani tunaihubiri. Kwa njia nyingine ambayo tunaweza kuhubiri injili ni kwa matendo yetu. Kwa matendo yetu. Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza, Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza na hadi wa pili anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, pasipo neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Na hofu. Kwa Petro alikuwa anawaandikia wanawake ambao wameolewa na wanaume ambao hawajaamini. Hawajaamini. Kwa Petro anawaambia kwamba hawa wanawake wanatakiwa kuwatii waume zao. Watii waume zao. Na hao wanaume watakapoona mwenendo mzuri wa wake zao, basi wavutwe pasipo lile neno. Manake hata bila kuhubiri, kuwaambia waume zao habari za Yesu, wavutwe na mwenendo wao mzuri, wavutwe na mwenendo wao unaopendeza pasipo hilo neno. Kwa inawezekana kabisa mtu akaokoka pasipo kumwambia habari za Yesu, isipokuwa kwa kuona tu matendo yako, kwa kuona tu kile ambacho Yesu amekifanya ndani yako na kukufanya wewe uwe na mwenendo mzuri, anaweza kashawishika kuokoka, anaweza kushawishika kuiga hiyo imani, kuiga hiyo imani. Kwa njia kuu tatu ambazo tunaweza kutumia kuhubiri injili. Kuhubiri injili, nasema njia ya kwanza ni kuwashuhudia watu habari za Yesu, kama ambavyo tumesoma kwenye Marko 16 Marko 16:15, Yesu akamwambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe, kwamba kila mtu aliyeokoka awaambie watu habari za Yesu, awaambie watu habari za Yesu. Lakini pia njia ya pili ambayo tunaweza tukaitumia katika kuhubiri injili ni kuwapeleka watumishi wa Mungu, ni kuwasaidia watumishi wa Mungu kwenda maeneo mbalimbali, kwenda kuhubiri habari za Yesu Kristo, habari za Yesu Kristo. Na tumesoma kwenye Warumi 10:15 nasema watahubirije wasipopelekwa. Lakini pia nimekutolea mfano wa habari ya yule mtu watatu katika wale watu watatu ambao walikuwa walipewa talanta. Yule mtu watatu ambaye alipewa talanta moja alibaki nayo. Ni sawa tu na watu ambao wanabaki na fedha yao, haifanyi kazi, haina faida kwenye ufalme wa Mungu. Kumbuka, chochote tulicho nacho lazima tukihusanishe na ufalme wa Mungu. Kwa yule aliyepewa talanta moja alilaumiwa kwa kusema, kwa nini hakuwapa hiyo talanta moja, hakutoa hiyo talanta moja kwa watoa riba, kwa watoa riba, kwa watoa riba. Sasa watoa riba, mimi nachukulia mfano ni kama watu wanaohubiri habari njema na kuwaleta watu kwa Yesu, kwa wanaleta faida kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini njia ya tatu ni kwa matendo yetu. Biblia inasema kwenye Mathayo 5:14 mpaka 15 kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Na ile 16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa, ili wanapoona matendo yenu mema wamtukuze Mungu. Wamtukuze Mungu. Na kama ukimtukuza Mungu, basi ni rahisi kwao kuokoka. Na sasa kuokoka. Ni rahisi kwao kuokoka. Nasema kwa matendo yanahubiri kuliko hata maneno yetu. Tumekuwa na maneno mengi, lakini matendo yetu hayaendani na kile ambacho tunakikiri. Hayaendani na kile ambacho tunakikiri. Watu wanahitaji kuona kile tunachokikiri na matendo yetu vinafanana. Tumefanana. Tumefanya injili imekuwa kubwa kwa sababu tumekuwa na maneno mengi ya habari ya Yesu, lakini matendo yetu yapo kinyume. Na ndio maana watu hawaoni sababu wakati mwingine wa kuiga imani yetu. Kama wewe ni mtu ambaye umeokoka, watu wanahitaji kuona matendo mema kutoka kwako. Watu wanahitaji kuona mwenendo mzuri kutoka kwako. Wanahitaji kuona mwenendo mzuri. Wanahitaji kuona kwamba kile unachokiri na matendo yako vinaendana. Vinaendana. Vinginevyo hawaoni sababu. Hata kama ukiwaambia habari za Yesu, lakini matendo yako yanapingana na kile ambacho unakikiri, hawataona sababu ya kumfuata Yesu uliye naye. Tunahitaji tuwe na matendo mema. Tunahitaji tuwe kielelezo kwa wale wanaotuzunguka. Tunahitaji tuwe mfano wa kuigwa kwa wale ambao hawajaokoka. Hawajaokoka. Kwa hizi ni njia kuu tatu ambazo tunaweza kuzitumia katika kuhubiri Injili: kwa kuwashuhudia watu habari njema za Yesu, lakini pia kwa kuwapeleka watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri Injili maeneo mbalimbali. Mungu amekupa neema, wewe ni tajiri, una nguvu ya kiuchumi, basi uchumi huo uwe na faida, uwe na faida kwenye ufalme wa Mungu, lakini pia kwa matendo yetu, kwa matendo yetu. Kumbuka Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Matendo yako yanahubiri kuliko maneno yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na kama mbarikiwa na mafundisho haya, basi usisahau kushare, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Mungu akubariki na uwe na siku njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.